Ladies and gentlemen, make sure mna hit up ma buttons za subscription, ma subscriptions come through na ma notification hapa hivi kwa TrendsGirl manzi. Support girl child, usikuwe mchoyo. Kitu ya kufinya tu hivi ni kitu ya kunyema moto. Alafu tunakapeleka easy hiyo design. Kila msana ni interview anani ask ile mansion ya Pluto. Mi siishi na Pluto. Una get? So najaribu kuambia tu kama msee ana claim kitu ni yake na ana will kuwa show this is my house, awa show pia title deed. Kafuri FX. Si alionyesha wasee keja ni yake. That house has been on sale for over one year. Haijaiuzwa. Kwa sababu wasee wanafikiria the real owner of the house ni mwizi. Is a scam. So Kafuri juu hajasema nyumba iuzwi, nyumba iuzwi. But in real sense the guy is looking even for a tenant. He's looking to sell out this house. You don't do that. It's not proper. Unaharibia mwenzako biashara ndio wewe shine. Yo, ladies and gentlemen, kama kawa, Truth Watchdog hapa hivi. Naleta ukweli kadao kipendo na mezo, ukikataa tunakumezesha. Kwani iko nini na tuko na ka evidence? Ukweli hautemwi, ukweli unasemwa. Tukisonga.
Hapo kwa evidence sasa, Watchdog, saizi tukiangalia channel yako, mambo yenye iko hapo ni kuexpose celebrities, maisha ya watu. So mi actually kitu ilifanya hata nikutafute ni I want to know, we upata wapi hizi stories zote? How do you get all the stories mpaka unasema niko na evidence, unapata umeenda sijui wapi umerecord? Tuelezee kidogo.
Things to do with investigations, mostly hizo ndio zinafanya, kwa sababu nikiwa na tuseme complainant anakuja anasema ni aje bro, kuna msee ameninyanyasa mahali fulani, unaona huyu ni msee amekuwa denied justice in one way or another, okay? So ikiwa private, by the way, wacha niwaambie, ikiwa private, we unataka kusolve private problem, mimi nalipisha, lazima unijenge juu cheki kutoka hapa tuseme mpaka pale unaniambia kesi iko, si lazima ni investigate, unaweza kuona ni frame, so lazima nilipishe msee. But kuna zile zenye unacheki it is affecting the public, those ones that are affecting the public, hiyo nao lazima uingie kwa mfuko with your own resources, you make sure you are tracking these people down. So mostly you are posting on media and you are flaunting everything, and any image that you put actually on Google, hata ukidelete, still inaweza kuwa found. So it is just easy researches that are happening. Hata wase wengine hufanya, it happens with the DCI, it happens with private security bodies. So ni vitu simple tu, si ati ni kitu I'm doing very unique anything like I'm so special, I'm smart. Hakuna. Ni vitu tu simple mimi na do ku try to make my society better.
Kwa hizi kesi zote zenye umedo, labda ni gani yenye umeona ina affect society sana, umefocus nayo gani?
Hizi mascam bait za wase kujiita forex traders. Unaget? Initially I had actually shed some light on it. I brought a forex trader alikuwa anajiita Sam FX Kenya. Si Sammy Boy. Let me be honest on this. Sam FX Kenya. So this guy alikuwa genuine, alikuwa legit na alikuwa na train people by the way. Tulikuwa tufanye challenge ya 20 students. Unfortunately, sijui niseme ama niseme. Acha tu niseme, wasa nafikiria gali hepa, but Sam FX Kenya ako hepa. That week yenye alikuwa anafaa kunini tuanze hiyo challenge ya like alikuwa ameita Sam, by then tulikuwa na Sammy Boy, Sammy Boy hiyo tulikuwa na yeye war against yeye, tulikuwa na Mgenda, tulikuwa against also Esther Mofri. Hata leo na post video ya Esther Mofri by the way. Tukawapatia challenge, kila mtu achukue mita 1 to open accounts afresh, tuanze kutrade, tuone nani anajua account management skills na stuff ka hizo. They refused. So unfortunately, so unfortunate, the wife lost the baby the same same week alikuwa anaenda ku conceive. So hiyo kitu ikadrain huyo jamaa, nikaona nikana, unajua ile depression serious ile, nikaona wacha nisimbothe, but we are still in talks, hopefully ata come back. But wenye unaona hapa online, they are calling themselves traders. Unapata msee anakudanganya anafanya binary options, anafanya forex na anafanya cryptocurrency. Oh, hakunanga kitu kaa hiyo my dear. Hauwezi fanya the three at a go. We ni liar, we ni scammer. So that is what they are posing us, and unfortunately many Kenyans are losing money to these tricks. So that's why I have to like say, okay, mlikuwa mnasema nirudi. Unajua kwanza walikuwa wananitishia ati wewe sijui nani alikutishia ukaogopa kuongelea sa forex, and I'm like, hey bro, I'm busy. Mimi ni family man, eh.
Niko na toi naangalia, niko na wazazi naangalia. So nikifanya vitu zingine usifikirie nimelenga. Sasa ndio nimewaambia sasa hivyo venye mlikuwa mnanitusi, mnanithreaten. Wacha kakam. Kaende kaende.
Okay, Watchdog, big man. Wacha nikuite big man cause Big man Bazu, ningependa kujua you've been exposing people. Umesema pale mtu anakulipa pesa at some point, unaona?
Yeah.
Alafu unaenda kufanya investigation. Ningependa kujua how much do you charge?
It depends with the case. Unapata kama msee leo I wish ningekuwa na simu hapa ni washow. Msee ananiambia ali bet na Betika. Akawin 500K. Unaget? Akaenda kwa koti, koti kairisha msee nini kampuni mlipe. Kampuni kumlipa. Hata amekuwa gazetted. Instead koti ilienda ikafanya nini? Betika walienda wakaenda kwa higher court wakareport the case. Sasa like hiyo koti ya chini ilipendelea msee. This guy namwambia ni aje bro? Hapa hivi na kucharge this amount. Unataka 500 Gs, leta 50K. Si ndio? Because at the end of the day, hii si eti anachanua wasee, nani ajui betting? Uchanui wasee bro. Wewe ni wewe unaona umetumia koti hujapata justice yako. Umetumia, tuseme tu ametumia koti, ametumia polisi hajapata justice. Anataka kampuni ifeel the heat ya public knowing that actually you cannot trust these people on this. Namwambia bro, leta 50 Gs. Siwezi post such a story wewe upate do, unaona? Na bado mimi itabidi nifanye nini? Niko nimejipanga na malawyers because this is a company, bro. You just don't go and say yeah. Unaona? Ananiambia kuna 5 Gs. Mwambia toa 5 Gs. Ati okay, sikia tumeenda mpaka chini 5 Gs. Mwambia tuma 5 Gs. Of course angetuma nimwambie tuma 45 sasa. Tuma 5 Gs basi. 5 Gs anasema lakini si mnalipwa na YouTube.
Anakuuliza hivi.
Wallahi Mungu moja. Nikamuuliza bro, nalipwa na YouTube? Have you ever seen? Hata nyinyi mnajua. I have not allowed my YouTube to run ads. So that when I'm exposing something, guys are not disturbed at skip, skip, skip. Ka flow. Unaelewa? So ukiniambia nalipwa na YouTube, you know, that means already you came with that ka thing. Unanipea content. Nilipwe na wewe upate justice. It doesn't work like that. Me, ukiangalia vitu na expose ni vitu hazi affect mtu mmoja.
General.
Ni vitu zina affect the general. Yesterday, by the way, honestly, you know, unfortunately when you expose your friend, people think you are, inaitwangwa aje? Unachapa kipindi.
You are unamweka chini.
Amepanga.
Unachapa kipindi, unapanga. So yesterday, to be honest, mimi nilikuwa pale KFC. Iko hapa very close. I don't want to say the place. Nikacheki hii ni gari ya Tumbili bana, and I follow Tumbili closely from the day yenye alipost kama amechapwa na wife. Mkikumbuka nilikuwa msa kumencourage, at the same time nikamtoanisha. Ambia hizi vitu hufai kupost bro. Ah, umegongwa na denge wewe. Una get? So when I post that, hata tulikosanaga na, okay, we are still in good terms. Tulikosana na paka na, oh, anaitwa nani? Sio Foneke, this other guy.
Obina.
Obina.
Tulikosana na Obina based on the same, but I hope I'll understand as a man, you know, you need to have your ground. So tulijamianaga, but I kept contact na nani, na Tumbili hiyo wakati. So wakati huyu jamaa ana post, manzana anaenda majuu, unajua kuna hizo vitu unaangalia tu unasema, manze ni God, ni God. Lakini asa na fake bana. Only best yangu. So mimi nikaona, bro. Sasa uko hapa. By the way, intention ilikuwa niende nionyesha wase. Hakuna venye mtu anaweza kuwa amepita hapa hivi saa hii na walai nimemwona kwa airport. Unaget? So walikuwa wameenda kufanya interview. Yeye akatumia advantage kuchocha wasee ni aje ame fly out. Unaget? Sasa mimi nimemcheki ndio amekaa hapa ameingia Naivas. Ah bro.
But is it bad mtu kusema amefly out hivyo tu, like okay, haendi,
No.
Confuse maadui.
confused tu? Is it bad?
Ah, una confuse maadui gani? Let me tell you, by the way, you don't know the power. I think you guys are underrating the power you have as media. Siku hizi Trudy, Mato, watu hawa watch Citizen. And watch Citizen iko na 4 point something million. Wana post video 10 hours ago, 2000 views. Are you getting?
Yeah.
Mato na post video 10 hours ago, 15K views. So you know that means that a lot of these young people, most of the people are on what? On phones. Na wanawa watch. So wewe ukipost hizi vitu unapewa se pressure. Na hii pressure ndio inafanya wasona kwa nini? Unajua hiyo ni health by the way. Unapata msee yuko stable. So hata ile tu hustle kujipatia morale ni aje katajipa wanakuwa in low esteem. Ndio maana chikiwizi unaendelea. So nikacheki this is advantage. Huyu ni best yangu, hata akiniget kwa hii gari yake nitajifanya tu nilikuwa namgotea.
I took kuangalia number plate ni nono kiasi. Unlike the usual. So unajua kana kwa katuka mabati. Eh bro. Huyu msee ameendelea. Kuangalia kuna clips lakini zimeachilia moja. Yaani nikasema
And where do you get the energy ya kutoanisha gari ya msee eti unaonesha
ni best yangu.
Kuogopa.
Eti unaoneshana
Okay, niliogopa. Sikuogopa Tumbili.
Beshte, but ni sawa, ni beshte watchdog.
Yeah.
But unaenda aje kwa gari ya msee utoanishe eti unaoneshana wasee venye ni fake? Like hapo ndo mahali watu wanauliza, did you plan all this?
Sababu ni fake.
Because mwenyewe mpaka hata
No, I didn't plan.
Like alichukua time.
I wish.
ulikuwa tu uko tu sawa, umechukua time unaitoa, unaonesha,
No, sikuchukua time, sikuchukua time. Unajua hata kuli happen so unfortunate. Niko hapo naambia ni fan, I think ni fan. Aniambia, "Eh, ni aje bro, manze unafanya poa ku expose us wa forex."
Ah, nilimsikia.
Najaribu kumwambia, "Bro, niko job," unaelewa? Jamaa anaendelea tu kuniongelesha mpaka ananiitisha namba. I think hata watu, oh, that is where I am getting the calls. Because nilipeana namba.
Ulipeana namba huko.
Ulisema.
Ya kuedit.
Yeah. That is where I'm getting the calls. Anyway, so naambia umse, manze niko kwa set ya. Niko kwa set, kuna kitu nachukua. Jamaa anaendelea kunipigia story of forex ni real nini nini nini. So mimi nilikuwa nangoja hapo, kulikuwa na mawochi watatu. Unfortunately, I had only spotted two. Mwenye alikuwa anateremka na mwingine alikuwa amekaa pale sijui
Hiyo sasa ilikuwa wapi hiyo ilifanyika wapi?
hapo KFC nyuma ya Naivas. Sasa najaribu yani unajua lazima uweke macho kwa mawatchman juu ukienda kwa ndai ya msee tu hivyo direct lazima uta attract that attention. So I'm trying to avoid this guy is here talking to me. Mawochi ule wa mwenye alikuwa anaambia msee, yani ile kusaidia ku reverse customer. Akapita akaenda, huyu mwingine pia akateremka huko chini. So nikacheki that is the opportunity to go and show people huyu msee anadozingi kwa gari bado mablanketi ziko na ni ukweli zilikuwa. Sasa na
Ulifungua ajako amefunga boot.
No, nilionyesha kwa kioo.
Alionyesha tu na nje.
Eh, huwezi fungua ndai ya msee. It's not okay. That is vandalizing property. Una get? So nikaenda kucheki ile yenye na confirm tu ni mattress. Ndio nashindwa na mbona hii number plate imenona? Yaani jamaa amejenga mpaka amenona. Okay, kudos kwa gari ni real. Gari ni yake. Hiyo ni real, lakini ana service loan. Tuseme tu mnisamee ni kweli lakini ana service loan. Una get? Because lazima ni confirm. But nilikuwa nataka confirm hii number plate mbona ni nono hivi na mbona inatokana. So kuangalia mauchi pia wamelalisha, mimi nikahepa. I had to do it very quickly, at the same time return very quickly.
Ilikuwa what time?
That is ilikuwa saa 6 hapo. Masaa 6
Saa 6 ya
Yeah, saa 6, saa 6 mchana.
mamchana. Ah, ilikuwa saa 6 mchana hapo, saa 6 saa 7 something like that.
mchana.
Nugget. So nikasema, ah, wacha nitumie opportunity. I'm telling you, I think kuna wase walituona and hopefully kuna mtu alichukua picha. I went nikasalamia Tumbili, nikamwambia niaje bro, auko fiti to cover up things, hata kujua kuna ngori yote inaendelea. By the way, I'm sure kuna msee hata tulipoza akachukua picha. I'm serious.
Na ulirudisha aje hiyo nini?
Si ni clips. Ni clips wanaweka tu inzi, kwani imetumwa na scammers.
Alirudisha ni kama tu unaweza ng'oa tu na urudishe.
Ni clips, unaona ni clips zenye unatoa na alafu kitu ingine unafaa kuangalia number plate na kuaga na zile pin zenye huwezi toa.
Pin ya
Ile haina. So kushow hii kitu na ni kuwekelea na kutoa. So venye nilifanya hivi pin ndio uliona ilianguka chini, alafu bado unfortunately nilikuwa nimeshikilia kamera. Ningekuwa na cameraman this would have been more planned. But nilikuwa tu nikasema this is the opportunity. I either use it or not. But I used it to see ati ni kujaribu ku bring Tumbili down. Ni kujaribu tu kuambia say hizi vitu mingi mnacheki kama huyu Kenyan Prince. Huyu msee anakaa tuseme akaona event hapa. Anajifanya akitoka tu nje hivi anaonyesha ametumia customized number plates. Anafika pale mbele ana change. Juu ni maplago. Akifika pale mbele ana change the original ones, anakam nazo anakam. Akifika tu ndio ile event gate anatoa na change anaweka ma plastic. So all of this inapatia sema pressure, but unfortunately again unaona hizi ma platform zetu mnapatia our say opportunity ya kukam on your channel, and this message goes to commentator and the rest. Unaget? So wanauzia wase ile fake life. Unapata wanajiita ma forex traders. Unapata msee amepost, ah, hii ni nyumba yangu nini nini. So guys reach out, eh, ni aje bro, niliona kama David, kama Kafuri. Niliona na post keja manze, are you in real estate? What if anawambia yes? What if anauza hewa? Tupeni ma deposits. Unaget? So this could cause so much damage than good. So that's why I just thought Tumbili best yangu hata akanipata na du hivi. Hii ni mambo itaishia tu hapo kama kijana, lakini lazima ni post.
Okay,
Yes.
ningependa kujua, umesema like the few people hapa kwa social media wanaweka maisha ingine si yao, unaona?
Wengi, not few.
Ningependa kujua By names, because najua maybe kuna mtu anafollow mtu fulani mwenye ajui ni scammer. So I would like to know those few you know, can you tell us and give a brief information about them?
Ah, hii ni kuhusu sana sana ni artists. Before to forex traders to come, artists wengi sana. And I'll give you an example of what is happening sahi. Okay? Just one example. Mwana Mtule ni best Eric Omondi mbaya. Mnajua some of the songs, ile Maziwa ya Lato. Na nimekunywa maziwa yangu mama. Tunajua sauti ya Eric Omondi. Ule ni Alpha Mwana Mtule, una get? Eric Omondi sasa anafanya fundraising. Ule ni best yako bro. Okay, tuseme ni workmate. Ulikuwa unamjenga. Sasa yako in trouble. Msaidie. So mbona hawa wase wenye wanaonyeshaga wako na hizi maganji? Do you have to fundraise to help your friend? Mimi kama niko na do, Trudy nikasikia kuna shida. Hata huwezi sikia ati Truth Watchdog came through for Trudy. Kwanza nikasikia mzee amepost hiyo kitu na kuambia toa hiyo kitu ama niifanye ile kitu. Una get? Saidia msee. So most of these lives zenye tunapostiwa hawa wasee wako well off, wanawear properly. Zingine zinakushow tu when the real cases come up wa, okay, so hii ni ya kuwaga ni vioja mahakamani, una get? Kama our traders, for example, I'll give you Kafuri. Nimeenda mpaka kwa landlords including the keja na show sahi watu wanaishi ndani. Kafuri haishi pale. He doesn't live there. But una hey, bwana, hii mansion ni pesa ngapi? Unasikia mansion kitu kama 200 Gs, rent 50 Gs, 40.
A month.
That is a month. So wewe unajipatia ile pressure, kumbe vijana walienda pale hivyo kupiga showbiz moja kali. Moja kali. Hey, nimetoka kwa kitanda nimemonja kama mama. Wapi? Ile room ni empty.
Like ni watu kama gani, watu wa gani hao wenye maybe unaweza patiana, ni kama tu una alert.
Mwenye anafuata Kafuri, shughulika maisha yako. Mwenye anafuata anaitwa nani? Binary David, King David. Shughulika maisha yako bro. Pale hivyo umepotea. Mwenye anafuata Esther Mofri, umepotea.
Imekuramba.
Ile inakuramba live live. Eh? Wenye wanafuatilia maisha za kina hawa wasanii wanaitwa nani hawa? What do you call this? Wakina Bahati, unataka kuwa kama Bahati. Wakina kuna huyu boy ananiboingi at least Bahati. Anaitwa nani huyu boy?
Nani huyo?
Huyu boy alikuwa anasema sister yake, half sister yake sio sister yake, anaitwa nani?
Eh.
Mnamjua, very confused element.
Ni msanii?
Eh, Gabi wa Jesus.
Kabi wa Jesus. Oh, yeah.
Mnafuatilia life kama hizo. Bro, bro, anything that camera imewekwa kuna always intention behind it. Ile sio news. Okay? Kuna intention. What is the intention? That's why you will see that these guys actually rely so much on brands. Minus brands, unapata wase wanaishi low life. Kuna ule mzee alikuwa anaitwa kwa ule mzee alikuwa na meno za brown, alikuwa sana very nice comedian. Alikuwa anajifanyaga mwanamke.
Oh, Shaniqwa.
Shaniqwa. Shaniqwa alikuwa anaishi life poa kwa media. Shaniqwa si analewa hapa hivi every day. Una get? So please, the thing is not trying to say that these people are all faking. No, there are people who have money. But let me tell you, pesa itaki kelele, hiyo pelekea maskini. That's why utapata hapa kwa neighborhood, kwa mabati ndio tunatukana. Lakini ati wasio wanaishi kwa mabalcony.
Watu gani?
Unasikigi, "Hi, how are you? What is going on down there? Have they started again?"
Sasa Watchdog, nimetaja Bahati hapa nikapata juzi Bahati tuliona akifanya SPM akifanya inaitwaje house tour na walionyesha everything. Walionyesha kila kitu yao, wakaonyesha the house and hapo kwa title sijui.
Uliona title?
And also now let me add on that Bahati ni mtu msanii. Diana pia ako pale, they have brands wana advertise. Bahati akienda kuperform mahali kuna ile rate card yake uko nayo. Sasa atakosa aje kununua mansion ama atakosa aje kuishi maisha anataka?
My dear, let me tell you about wasanii and all these media personalities. You remember there is a time I trended for 6 good months. Who does that? Everywhere I was passing, I had to change the look. Umse ni sonko, umse amekafunga. Hey, umse, umse.
Anaweza.
Bro, I was still sleeping in mabati. I'm still sleeping in mabati. Na sifichi. Una get? But watu wana portray hizo vitu and this is why artists wanakuwa na pressure sana. Mimi nakwambia, enda tu ulize Bahati kama beshti. Bro, unaweza tembea kutoka hapa mpaka tuseme, can you cover a kilometer na Crocs? Roho safi, usiweke sijui makeup, no dreads, nothing. Utembe tu roho safi unaishia. Hawawezi. Why? Because the society cannot accept the real Bahati, cannot accept the real Diana. So.
So Diana, Bahati, Willy Paul, any other person, they need to put up with the pressure that comes with social. Ule msee ni sonko, ule msee ni sonko. That's what utacheki kwa nini? Kwa oh, I'm gifting this, lazima kukuwe na kipindi. Gift tuseme ni ya hapo hivyo budget ya 50 Gs, lakini unaleta gari unaenda unaambia kampuni ni aje. Ako ka range ni kafiti. Kwa ka range tupige nako show moja kali. Eh? Unaona KRG?
Ni nini Ehe.
KRG ni best yangu, lakini lazima niseme tu ukweli. Eh? Akiona mmenyamaza kabisa anaenda anambia, "Eh, mdosi. Hiyo gari si nipeleke washing bana. KRG buys a new Range Rover." Una get? That is because you are pressurizing these young men and women. As a result, they are trying to live up to that pressure. Kuna wengine wanaweza manage hiyo showbiz. Kuna wengine kama unaona Eriko, Eriko ni mdeadly. Kumanage showbiz for over how many years? I think it's over 20 years. Managing that thing is not joke. Faking is not cheap. It's very expensive, by the way. Juu tuseme makampuni wameona wewe una unga. You are not giving them anything. It means you will have to pay for those assets kama gari, locations. You have to make sure you're fitting in. And I tell you, it's not cheap, but it's faking. Yeah.
Watchdog. Ya, ni kama uko kwa lookout ya kuexpose hao maforex. Labda kuna mwenye maybe unaweza tuambia ni ukweli. Unaona Thee Pluto pale labda
Yeah, true.
Pluto si trader.
The real traders.
Like
Pluto ni IB, introducing broker. So Pluto kitu anadu ni kampuni na muapproach. Unacheki? Eh bro, ni aje uko na following, tunataka utuchapie biza hapa hivi. So what he does is zile zinaitwa kama props. Oh, kuna classes, kuna stuff fulani, utapata maybe kama ni XM ina offer those classes. So Pluto lazima akuwe pale kuassure say mtakuwa trained on this and that and that. Unaelewa? So whatever he's doing, he's right. Mimi ukinichapia kazi XM, FX Pesa, HM, Deriv wakini approach, "We want you to be our brand ambassador probably, or we want you to advertise." I will advertise for them because at the end of the day, as a celebrity ama icon huko nje, what I'm supposed to do is to tell people there is this business, an opportunity you can venture into. But most of the time, unfortunately, we are not honest when we are advertising. Unaget? That is the unfortunate part. So he's not doing anything wrong. Asking of the legit, nimewambia hapa before I started, like there was that Sam FX Kenya, a very good guy, was willing to take the challenge of mimi to choose randomly. I remember, anajua mafans wangu wanakumbuka hii event. Tulisema 20 from nowhere that I do not know. We just go comment section, tunachagua huyo, tunamwambia wait, call, call, call. We take from different parts of Kenya, tuwaweke pamoja, tumtupie. But hiyo incident ili happen ya mtu wake kunini kukinai before hata azaliwe. Venye limchapa hivi nikasema, hey, we will put this to a hold. Sitaki kupeana namba yake at the same time hata yeye mwenyewe mimi ni kama anani avoid, ananiambia, "Ah bro, niko chini nini nini," unaenda kuangalia mwanaume unaona it's not working, so I just let it be. But they are real traders and I can tell you so many.
Currently unajua ngapi real traders?
Hey, more than 200.
Like Kenyan.
Yes, Kenyan fully.
Tuambie example.
Nimeanza na Sam FX Kenya.
Eh, huyo umeanza na.
Uona eh. Mwingine, okay, he said I should not mention his name, but I posted his video, akaniletea ngori sana. Okay? Reason si ati ni loser, but they don't want me to give out the details because unajua watu wengine utapata ile do wana get ni pesa yenye iko, it's not taxed. So ukishowcase how they are making these huge amounts of money, you are attracting some kind of attention from the KRA and the government. So they don't want to be in public domain. That's why hata wakinipatia ma videos ama wanichanue kitu yenye sijui, unapata naiongelea but sisemi like credit to, they don't want that. Yeah.
And Watchdog, huoni kama labda pia una risk maisha yako kuweka kuexpose mambo za watu, and also maybe do you have people kwa ground wenye ukupatia hizi story? Because wewe utajuaje this is real and this is fake? Na wewe ushinda hapa, as you said, Watchdog utakuja tu mpate hapa, akitoka ni ile ameenda kufanya hizo video zake. Do you have people maybe kwa ground wale kuleta hizo stories? And also about hiyo story nimekuuliza about your life now, risking yourself kuexpose maisha ya watu
Like umeifika mahali maisha yako kwa hatarini.
ama ukatishiwa.
Sahii nani anani threaten? Anaitwa nani? Frankie States. Anani threaten na lawyer.
Huyo States.
Yeah, anani threaten. Anyway, let me tell you something. I just need you to ask. I need you to ask yourself na mkuwe honest. Living and dying. Which one is easier?
We don't know.
Hey, dying.
You don't know.
Inategemea sasa, unajua Ni rahisi, inategemea hiyo ni kifo gani.
Kukufa ni rahisi.
Utakuwa na shida?
Inategemea ni
It doesn't matter. Kuna msee anakaa tu anadedi kwa kiti.
Eh, ni
Kuna msee anaenda anagongwa na gari.
Anakufa.
Anakufa immediately Na kuna mwenye atagonjeka miaka kadhaa akufe.
Atagonjeka miaka kadhaa.
Let me tell you, living imepatia say pressure sana. That's why these young men are stealing to live some kind of life better than what they think. And as a result, wanafanya vitu evil later zitawakula na generations. Tunajua watu wengi rich sana saa hii. Oh, sijui leukemia. Oh, sijui ukimwi. Oh, sijui nini. Yaani walifikiria kuna shortcut ya kuget dough. Unacheki, they are using the term poverty is the enemy, right? But the end does not justify the means. Huwezi kuwa Martin uko na YouTube channel ni kama ni strike, na labda hiyo ndio kitu tunategemea 100%, si ndio? Alafu nasema sasa nimetoa Martin, wacha mimi nifanye YouTube. Sasa zile video walikuwa wanaona kwa Mato wanione kwangu. Am I really fighting the poverty here? Actually, I'm creating. So ama boys wezi kuwa wanaibia wasee wakisema poverty is the enemy. That's what I'm telling you. Kuna mafamili mingi sana. They are rich, they are wealthy, they are living, but they are living in hell. So mi msee akinitishia na life yangu na najiulizaga, how many Kenyans do we have right now? How many have I helped? By just simple videos. Anyone else can do this. Unaget? But how many people have I helped? So hawa wase wataniombea kama kuna heaven. Okay, I believe in God, by the way. Kama kuna heaven, niko sure nenda pale hivyo niambiwe, "Eh, ulikuwa unavuta bangi, bro." Lakini juu nani anakuombea, ah, we kanyaga hivyo, enda ongea na Moses, pita pita hapo hivyo. Achana na Judas achomo. Unaelewa? So living is much more difficult. That is why they are faking, they are stealing than dying. So mi ukinithreaten na life yangu naonaga ikiwa ni ujinga sana. Ni threaten na kitu ya maana. Unaona? Ni threaten na kitu ya maana. And then about ground coverage, huwezi work solo. Let me tell you, huwezi work solo. We are so many. I'm a representative. I'm just a frack of what happens on the ground. Na una get? We have to have IT experts wenye wana will to work for free. That's why the YouTube is not monetized. We all agreed hii kitu ikuwe monetized January next year. And remember, hii channel imekuwekwa hapo 2 years now. We just refused. Imefika views, imefika inaitwa subscribers, imefika watch hours. We are, I think, ni 1.3 million watch hours. Those are a lot of hours. That's if it was converted into money or it was about money gains, then tungekuwa tumekaa mic, una get? But the purpose is not to make money. It's not for you to be out there flaunting what you have, what you don't have. No. It's for us to just tell Kenyans, can we have an equal platform where uko na shida, unakama unatuambia kama ina affect public, kama it affect the public, can we alert the public earlier enough? Yeah, that's all that we do. So ground coverage, niko na wase wengi kwa grao na siwezi ji-entitle like I pay them. No, they just have a good will of helping Kenyans. Yep.
Na ningependa kujua, maybe the last question on my side, eh? Umekuwa ukiwork na tuseme at some point gava imewahi kukuapproach ikakwambia tufanye kazi ya DCI maybe, or imewahi kukuapproach mfanye kazi pamoja? And the second question is, umekuwa ukiexpose watu sana, watu wa forex trading, nini nini, na ma influencers.
Need to know.
Ningependa kujua, pastors wamekuwa into this particular situation sana sana.
I'm coming for them.
Hebu tuambie, this kind of pastors, you really don't understand where they're getting information, like wako tu wanapeana tu funny things, fake things. Hebu tuambie.
Working with the government, you never know. Maybe I'm still working with the government. You never know. Okay. Your question, I'm trying to avoid this thing on every platform, but you still okay. About pastors, unfortunately, Mato, it's like I'm the only one who is so aggressive, yeah? Kuna exposers huko nje, but it seems I'm the only one aggressive. So unajua kudeal na mapasta hivi nini nini, sometimes you find when you mix this information, unapoteza wase wanakufollow ama umesubscribe to what you're giving them. So it's better we clear with the forex, nimalizane na forex kiasi, alafu nipatie pending after at least watu wako alerted, because trust me, those young men are bright, na kitu wanaenda kudo, wanaenda kudevise another method to come and gonga tu mafala, unaget? So by the time wanaenda kudevise hiyo, mapastors watakuwa kwa line, na nakwambia nitacharaza every individual pastor without remorse, because at the end of the day huwezi kuwa unachunga kondoo, eh?
Unawapora.
Na wewe kwanza ndio unaimanga from behind. Z
Watchdog, hizi mambo sasa wewe utoa wapi?
Sasa tupatie example ya mmoja wawili wenye wanafanya hiyo scamming ya kanisa.
Ai. Eh.
Ah, Tukianza na beshte yangu Ng'ang'a. Ule nani? Ule ni comedian. Nafai kujiita pastor ule. Ule ni comedian. Then unfortunately, at least you're comedian. Why is it Pastor Kanyari is still functional? Hiyo kitu inanisumbuaga akili to date. Like really? Kuna kale ka pastor kingine kalinitukananga TikTok, nikaweka video yake. Hey, thank God. Gava ilifungaga church yake. Mnajua kale ka pastor kalikuwa anaitwa Helicopter?
Ah, nimekasikia. Ah, nimekasikia.
Kanini kake kalifungwa.
Chache.
Akia nani? Kachachi kalifungwa. Na alikuwa amenithreaten hapo ati wewe radi itakupiga. Eh, radi kampiga. So
Watchdog, usicheze na mapasta, Utapigwa radi.
ai. Hao ndio anatuma hii nzi ya shonde. Sikiza. My dear, kuna vitu zingine unaonaga hata ni spiritual bila kuambiwa and you stay away from it. Unaget? You fear, like really fear. But kuna mapasta wengi hapa. Kwanza mi huita mapasta wa mademu wa Gulf. Eh, hawa sasa wana rip big. Unajua mademu wa Gulf sijui wanakuwaga na shida gani? Ni kama yani ni kama they are so generous, alafu kuna kaupuzi ndani.
Wanatoboka sana.
Msee umekama ulifika class 1 uka thank you.
Hiyo mosquito inaweza kuuma.
Eh, mosquito zinatumwa na kina nani? Kenya Prince.
Hata ndio hii bado.
Mosquito, inzi, butterflies, eh? Hey.
Wamekuendea kazi.
Yeah, so unapata ama dem wametoka huku with little knowledge about money management. So wanakuwa target ya mapasta. Oh, sijui ndakuombea kuhusu anaitwa nini?
Ndoa.
Ndakuombea ndoa yako, mtu wako atakudanganya, atakungoja. Bwana sifiwe. Nitakuombea Mwarabu atakupiga, utakuwa ni sawa. Bwana sifiwe. Oh, watoto wako hawatateswa na ndugu zako, hawatateswa na mama yako. Sadaka ni 300,000. Mtu unachanga salary ulipe fala. Yes, akuje huko kama anajiamini ni pastor, panda ndege, enda Uarabuni, waombee huko. Panda ndege. Mtu ako tu kwa room yake anangojeanga tu TikTok. Ah, saa 11 imefika. Button, twende maombi. Mpaka kuna pastor mwingine nilimuona anaombea wasee. Tap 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 tap. Bwana wa Mungu, Mungu wa Bwana. Alafu anaangalia. Nasema pastor. Kumbe pastor anafanya hivi. Asifiwe Bwana. Haleluya. Akiangalia hapo comment, pastor acha ujinga. Blocked. Pastor. Alafu ni wajanja, ana make sure demu wake ako room next. So anakuwa kama guest. Umeelewa? So anajifanya ameshikwa na roho. I still have that clip. Nakwambia I'm coming for pastors and they will not like it. Una get? Pastor wife yake ndiye anaomba, alafu anaweka kamera vizuri pale inamchukua. You can imagine in prayers you have time to set a camera properly. Light inaitwa ile kitu ring light.
Lights.
Uilight kuonyeshe vizuri, alafu unashikwa na roho after kuwasha ring light. This is a joke.
Wengine wana fake miracles kwa kanisa.
Unashikwa na roho jamani.
Na funny thing, ukiangalia hizo messages na come, they are real. Asifiwe Yesu, Mungu ni mkubwa. Ah, receive, receive. Wallahi watu wenye wanatype hapo ni watu over 200 and you can tell this is real. So wasee wamebebwa akili, wamekuwa brainwashed. Ati mtu aende afaint faint hapo, ulikuwa na set camera faint. Hakuna kitu kama hiyo, una get? Mpaka ukakuwa guest. Alafu pastor akishaomba, unasikia anarudi fiti, anashikanisha nywele. Anaambia pastor asante, nime receive namba yako pastor. Huu ni mtu the same wako biashara, nyie hamuoni.
Na pia kuna ile njia tu maybe wanakuwa kwa kanisa, maybe kwa service, wanaleta watu wanatoa nini, inaitwanga aje, kutoa what?
Ushuhuda ya uongo.
Ushuhuda.
Eh.
Wana fake hizo ushuhuda pia.
Si wako wale watu ile inakuwaga sasa kama behind the scene. Unaelewa? Eh, buda, sasa unajua hii ni role yako ni gani? Wewe ni roho yako shikwa na Roho Mtakatifu. Wewe ni yako ya kutoa ushuhuda, landlord alikuachia rent ya hii mwezi. Wanapanga, it's behind the scene. That's why I'm telling you, most of the things unaona zimewekewa kwa in terms of videos. Unfortunately, watu wa Pastor Ezekiel watakangi kusikia hii, but I'll tell you for free. Anyone who sets up cameras to cover this, it is meant, it has a purpose. Unaelewa? It has always to have a purpose. Hakuna venye tu utachukua u invest in expensive cameras, you get editors, you get someone to manage your channels, and then you think it's just free. No, the target is the market, which is of course the public who is consuming this. So, hey, afadhali Pastor Ezekiel. Sinaanzaga tu hivyo. Afadhali Pastor Ezekiel, afadhali huyo. Ah, huyo pastor mwingine hapana, afadhali Ezekiel. Then kuna namba ya sadaka. Nambari ya sadaka lazima mtoe. Mungu anasema anayetoa ndiye anayepokea, anayetoa. Buda wewe unakanyaga footing kwenda kwa pastor. Pastor ana kwanza ile gari yake inaitwaje?
Ako na gari moja moto.
TX. Ah, Lexus.
Ah, si TX, Lexus buda. Do you know how much is Lexus? Hai!
25 million.
Buda. Ile umejenga ka mansion, ukafence na ukaanza ukulima na bado uko na balance.
Lakini Pastor Ezekiel ana wafuasi wengi jamani.
Exactly. That is why media has to be there to maintain that. Wacha nikwambie, whether there is church or there is no church, Pastor Ezekiel is making money. Ndio maana unaona ma MPs wanasikia vibaya. Kanisa lazima mgonge kiasi. Buda, hao kama akaunti yako inaingia ma euros, madola. Eh, bro, hii lazima tujenge. So they don't know how to actually tax Pastor Ezekiel. Juu hizo vitu zingine zote amelipa, right? Lakini bado ido ina come in mob sana. So inaumiza gava, hiyo ni ukweli, tuambiane ukweli. That's why you see wanamfrustrate, oh, kuja huku kuja huko. But I can tell you at the end of the day, no miracle is ever sold. Wewe unauziwa miracle kama ujui. Mafuta ya shilingi 100. Say watu 45,000. Sasa alisema watu 45,000 ndio wana attend church. Kila mtu anabuy mafuta ya Hiyo ndo ngapi?
100. 4.5 million.
One
Service.
One service, so not Sunday. One service.
Pia kitambaa, I think.
Umeelewa? Ukiongeza ka kitamba kafije, hiyo ni 150. Fanya hesabu yako my dear.
Na service haikuwagi moja.
Service lazima zikuwe nne. Sasa upate 4.5 alafu unaweka moja.
Ah,
Kama hata service yako ilikuwaga a day.
Swali ya mwisho tumalize.
Tukimalizia, Watchdog, nataka turudi kidogo hapo kwa kuexpose celebrities wenye wanaishi fake life. Naona kuna huyu sijui tunaita celeb nani? Pluto bado. Labda
Ati ameangusha macho.
Songa karibu.
Mansion.
Mansion.
Oh.
So tumeonyeshwa house tour na kila kitu. Kuna watu wanasema sijui ni scam, sijui Illuminati, sijui nini. Labda tupe za ndani.
Tupe za ndani.
About Illuminati na scam, I don't think it's real. Okay, Illuminati is real. It exists. I know the churches where they are. I also know devil worshipping churches. Mkitaka naweza wapeleka.
Huko Ushaienda huko?
Najua pale ziko. Yes.
Ukaingia ndani?
Kabisa ndani. Hata sasa tukienda nitawapeleka muingie, you have a seat. Siwadanganyi. Just no connections, Buddha. Huwezi work alone. No connections. I can take you to devil worshipping churches that are in existence to date. They have been there since 1964. How old is that? Zina function, they are wealthy, just like they portray the devil has all the monies, and they are functional. But it's not for everyone. Hata kuna mzee naonaga mna host hapa best ya Tom, wa Mboya. Wanaitwa nani huyo? Kuna kapasta hapo hivyo anasemaga sijui kalikuwa kanafanya nini. Ule ni actor ule.
Wewe ni pastor mgani?
Waruingi.
Waruingi.
Dora.
Ah, ule ni actor, Buda. Ule ni actor, ni performer. Mwambie Mboya aletewa serial. Ule ni actor, siwadanganyi. Ile vitu, ile mambo hizo ma church, huwezi kama kuropoka ropoka hapa, Buda utapotea. Wale wasoko na assassinators. Mimi nakwambia ukweli, ule ni actor anachapa vipindi, anataka ku attract wase kwa church yake. Na inaeleweka. Unaelewa? Juu lazima tu utumie language yenye at least is marketable. Because if you are man of God, you must be against the evil. And now when you get the advantage that there is existing evil that people think of or know about, you speak about that. But let me tell you, that is an actor. A good actor anyway. And, yeah. So about the mansion, mi nimewambia hivi. Sioni kama Pluto ameibia msee. Mi expose watu wenye anagonga wasee, alafu anakuja kwa flauntia property. Mato, umekuwa kwa YouTube for how long?
Almost 2 years.
10 years later, Mato ako kwa YouTube. Ataonyesha mambo ya gari. Na kuexpose kwa nini bro?
Ah, ni kazi yangu.
So kama unasikia mbaya sana, ishia tu pale waambie Pluto, toa, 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 bro, sina ubaya, toa title. Toa tu title niende. Una get? Because at the end of the day, nimewambia ama vijana mnawapatia ile social pressure. As a result they are trying to live up to your pressures. So wakiwa show hii house tour, mimi niliambia wasee, wallahi Mungu moja, sitawahi waonyesha house tour ya nyumba landlord. Yangu yenye nimejenga kwa crowd, nimecheki na jenga ocha.
Yeah, congratulations.
Yes.
Nilifaa tuanze na hiyo basi.
Hiyo nitawashow bro, ni aje? Ndio hii tumefanya ground breaking. Ndio hii tumefikisha hapa. Saa hii kitu inangoja ni pesa tupate. Nikipata pesa naenda kuchukua mamilango na zinaitwaje, mamilango na madirisha na zile machuma za mabalcony, alafu ni roof tena, nitawashow nimefika hapo. Lakini nikuja nikuonyesha house tour, hata ikakuwa ni 20 rooms ya landlord. Kesho jamaa sikie tu nyege zinamuumiza, niambie bro, tunafanya renovation eh. Shh.
Na imagine ulifanya house tour jana.
Lakini Watchdog, anyway, wacha tu.
So wasifuatilie Pluto sana. Pluto
Wamfuatilie kuwatch as in labda ina inspire wase positively. Like one day naweza fika hapa kama successful YouTuber. So chiki pali Mr Beast amefika and pali pia Pluto amefika. So it's a journey yenye ana celebrate.
Ame celebrate.
So kama ana celebrate hivyo, all the best maze, lakini mimi si investigate unaishi aje. Mimi wezi wakikuja kucomplain. Kuna time nilikosa na Pluto sana, mnakumbuka? Kuhusu kulikuwa na ile Flita.
Ya Pluto ile alikuwa na advertise.
Yes. Yeah, ni best yangu but nilimwambia bro una mislead wase. Aliondokea. Una get? Hata kuna hao ma Eastern TV bado ndapigana. By the way, I'm coming. Sijasahau. The thing is, don't dupe people. Don't let people lose and you enjoy their loss as it's your gains. It's not proper. But kama amebuy mansion, well and good. Hata si tutafika.
Tutafika.
So mafan
So in short, watu wenye wanaweka Pluto kwa hii mix ya hizi stories za scammers, they have to, wanafaa wamtoe.
Wamtoe, wamtoe.
That is because pia tunaona after unajua tumeona tu after ulikuwa unaongea ongea nini nini, tunaona watu pia wanaingiza Pluto after alionyesha mansion, wanamuingiza pia wanasema pia but that is haijatoka kwako.
Yeah, No. Imekuwa so much pressurizing. Kila msana ni interview anani ask ile mansion ya Pluto. Mi siishi na Pluto. Una get? So najaribu kuambia tu kama msee ana claim kitu ni yake na ana will kuwa show this is my house, awa show pia title deed.
Title deed.
Kama msee ana claim ni gari yake, kama kuna J Motors
But ni lazima aoneshane na ni yake, kwani ni lazima kuja aoneshe title deed?
cheki, ushaizaa mtoi bila miguu na si kiwete?
Why would he even do Lakini wewe umeonesha nyumba, unakaa hapo, mbona ukuja eti lazima uoneshe title deed?
No, ushaizaa mtoi
Like lazima Pluto.
yangu si nimewashow?
Wewe juu unataka kushow.
Si juu nataka kushow.
Eh.
My dear, stop giving pressure. Sasa for example, Kafuri FX, si alionyesha wase keja ni yake. That house has been on sale for over one year. Haijaiuzwa. Kwa sababu wasee wanafikiria the real owner of the house ni mwizi, is a scam. So Kafuri juu hajasema nyumba iuzwi, nyumba iuzwi. But in real sense the guy is looking even for a tenant. He's looking to sell out this house. You don't do that. It's not proper. Unaharibia mwenzako biashara ndio wewe shine. How does that even make sense? Kama unaishi kwa keja yangu, uwe ni tenant. Ambiwa say yes, this is my house as I'm the one paying the rent. Don't tell people the ownership of this premises is mine. Una get? Huko chini King David pia, hiyo inaitwa Kenyatta Road. Ameenda ameambia watu, hey, God is good, hey, binary option is doing for me. Wase wajaingia ile keja. Na keja mwenyewe ameiweka pale, it's for renting. Hajaweka pale ya kupiga nini showbiz, una get? So mwenyewe wakati ananikola ananiambia, hey, habari ya kijana. Ni nani huyo kwanza alikuwa anasema ati nyumba ni yake, nataka kumjua. Mimi nikaona haka kijana kanaweza finywa. Naambia, ah, huyo kijana ametoroka hata ni Mtanzania. Una get? Ni MTZ tumesikia hivyo amerudi TZ. But I'm just covering up for King David.
Okay.
Trust me, the thing is, if you want to show us your life fully, inside out, this is my house, this is my ownership. Also, show the rightful documents to show that the government recognizes you as the sole owner of this property. Ukionyesha wasee ndai ni yako. Kuna kaseka anajifa, kuna kakampuni hapo, I think ni kawakora. Kanajiita J Motors. Anakuja kudefend Kafuri, vitu zinaonekana. Ati yo, Kafuri is a young millionaire. He has the Audi, he has the Mercedes Benz, we know. Sasa hii inajiita J Motors. Ukienda NTSA, hiyo kila kitu kila msee anaweza fanya. That is a public portal. Ukienda pale uangalie the details of the Audi. That specific vehicle iko under Kush Motors. So that car is for sale. Unaweza chukua upige nayo kipindi. Is for sale under Kush Motors. J Motors wana defend. Ushaiona ati unabuy mkate supermarket, alafu supermarket inakuja kujitokeza kukutetea. Ya, ni ukweli sisi ni Quickmart, si ndio tumemuuzia mkate. Ushaisikia hivyo? Hiyo ni ujinga of the highest order. So
Sa Watchdog, maliza sasa.
Okay, tumalize.
Tutarudi Watchdog, tunaweza piga interview ya 2 hours. Hiyo maembe ni yangu.
So at least umetupa information pale, and guys, maybe for your information, huu ni DCI in quotes, hajakuwa DCI ule sana, lakini ni ule wa chini chini. So Watchdog, tukimaliza maybe tukasema tu congratulations, maybe endelea kuchanua wasanii watu pale nje, at least tujue 1 2 3. Maybe kuna mtu anauliza tutapata wapi Truth Watchdog kama nani kwa mtandao, Tumfuatilie at least atuchanue chanue.
Social media.
Okay, kuna channel mbili, but nataka ku create channel moja buakala.
Ingine tena.
So kuna yenye nataka to specify forex so that kuna hiyo swali niliulizwa if they are real forex traders. I think I should create that platform for them to just come and share their ideas and the way they carry out their forex. That is the channel that is coming up. But for now mnaweza ni follow kwa two channels. Kuna Truth Watchdog Official. Hapo ndio mambo yanachemuka. Alafu kuna Watchdog KE. Hiyo ndio wewe create ikafika 3000.
Yeah, by the way.
Yes, so kuna Watchdog KE na kuna Truth Watchdog Official. You can find me there. And unaweza ni DM sana sana Instagram. Hapo utanipata direct na utapata contact zangu hapo. Yeah.
Alright.